Dada, tumewasili tena.
Ehe.
Ehe.
Na mi nikikuona naona neema kwa vijana, lakini pia
Kabisa. Huu document inakuwa na blue card, hati ya mauziano na kila kitu chake. Yes, kwa hiyo ndio maana sasa hivi tumeamua kuja na ofa ya kutoa helmet mpya kabisa, tunamkabidhi mteja wetu, na pia tunatoa simu full box, simu mpya kabisa anapewa mteja. Ehe, hiyo ni zawadi.
Yani mi nakuja pale kununua pikipiki, yani unanipa simu bure.
Ehe. Nakupa simu yani mpya na box lake na maganda yake unatoa mwenyewe ukatumia nyumbani. Kwa sababu tumejua thamani ya watu wetu, wametusupport. Kwa hiyo tukasema haiwezekani tuwe tu hivyo, twende hivyo hivyo tu, lazima tuonyeshe shukrani zetu kwa watu wetu. Yes, kwa hiyo sasa hivi tunatoa simu mpya kabisa, tunatoa na element mpya kabisa, anakabidhiwa mteja wetu. Na pia kabla sijamalizia hapo, anapewa pikipiki ambayo imekamilika. Pikipiki kwanza inakuwa ni nzima, ina ubora, na pia pikipiki ambayo anapewa mteja wetu lazima iambatanishwe na document zote. Itakuwa na blue card, itakuwa na hati ya mauziano ambayo ina muhuri wa mwanasheria, na pia atapewa na risiti ya manunuzi ya chombo chake husika, ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo yani katika utoaji wa hizo zawadi kwenye kusherehekea huo mwaka mmoja wa kampuni ya Pikipiki Used hapa nchini Tanzania, yani sasa hizi simu ambazo mnatoa, yani kwamba haijalishi mimi nimenunua pikipiki ya thamani gani.
Ndio. Ndio. Inategemea pia hapo kwenye thamani ya pikipiki, kwa sababu pikipiki mteja akinunua kuanzia milioni 1, kwanza hata ubora unakuwa ni mkubwa. Kuanzia milioni 1 kwenda juu, hata akinunua pikipiki hata akinunua 750,000 anapewa zawadi zake zote, anakabidhiwa.
Ndio.
Isipokuwa sasa kwenye hizi simu kuna utofauti wa simu.
Ndio.
Mteja anategemea kanunua pikipiki ya shilingi ngapi. Kwa hiyo the way mteja anaponunua pikipiki ya gharama zaidi, hata hiyo simu ambayo anapewa inakuwa kidogo na yenyewe ni kubwa kuliko ukinunua bei rahisi sana.
Sawa sawa. Okay.
Yes.
Kwa hiyo thamani ya zawadi ambayo unapata ni kulingana na thamani ya kile kitu ambacho umekinunua.
Yeah. Kulingana na mtu akinunua pikipiki kuanzia milioni 1, kuanzia milioni 1 anapata pia simu nzuri na anapata kofia. Yes, kama unavyoona kofia hii mpya kabisa haijatumika na maganda yake.
Ni kweli kabisa.
Simu full box.
Naona na umesheheni juu ya box hapo mkurugenzi.
Kwa hiyo nimesheni mkurugenzi.
Mkurugenzi umejaa. Yaani kuonyesha kwamba jamani hii simu imetoka Pikipiki Used.
Kabisa, kabisa.
Sasa kama ambavyo tunasema Pikipiki Used na ulivyotangulia kusema kwamba ni pikipiki ambazo tayari zimeshatumika, unamhakikishia vipi mteja kwamba pikipiki ambayo anakuja kuinunua katika kampuni yako sio pikipiki ya magendo, sio pikipiki ya wizi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapokuja kuinunua pale na anapokwenda yeye kwenye shughuli zake anatumia kitu ambacho ni salama na anahakika kwamba ile ni miliki yake na wala si miliki ya ujanja ujanja.
Okay, sisi kwanza kabla ya kuanza kufanya biashara ya kuuza hizi pikipiki used, kwanza tulijikita kupata elimu ya kuzijua kabisa in deep, kuzielewa pikipiki. Kwa sasa sisi pia tunashirikiana na watu wa TRA. Kwa mfano mtu akija kuuza kwetu chombo, lazima hizi document tuzitume TRA wazifanyie ukaguzi. Zikiwa ziko katika hali nzuri zote hazina magumashi, sisi tunafanya maandishi na mwenye mali tunanunua chombo chake. Ndio maana sisi pia tunapokuwa tunamuuzia mtu tunampa ikiwa imekamilika na document zote. Yaani tunampa mtu pikipiki yake ikiwa na hati ya mauzo ambayo pia na mwanasheria nyuma. Pia kuna muhuri wa kampuni tunakuwa tunaweka pale na blue card pia inakuwa iko pale kwenye hati yake ya mauziano. Kwa hiyo pia mbali na kuwapa TRA kwanza kazi ya kukagua, sisi pia huku tunazikagua kuona hizi zina uhalali. Tunazifahamu pikipiki za wizi tunazijua, pikipiki za halali tunazijua. Kwa hiyo tunakagua vizuri kabisa kwamba zikiwa poa basi tunafanya biashara na pia tunampa mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa ipo kwenye hali ya usalama sana, sio kidogo.
Hilo hamna wasiwasi nalo.
Yaani 100%.
Na hii pikipiki used kwa hapa Tanzania inapatikana kwenye mikoa mingapi?
Hatuna mabranchi, hatujaweka mabranchi, ila tuna mawakala karibuni mikoa mingi kama nchi yote. Tuna mawakala kila sehemu sisi ambao wanatuwakilisha.
Lakini makao makuu yake?
Ni Kimara Mwisho, Dar es Salaam.
Okay.
Kwa mteja akilipia bidhaa, kama kwa mfano mteja mkoani akishalipia bidhaa yake, pia analipia na usafiri, anasafirishwa kwa njia ya basi. Sisi tumejiunga na kampuni moja ya usafirishaji ya mabasi. Kwa hiyo tumejiunga nao, kwa hiyo inakuwa ni rahisi ku bidhaa
Na hiyo kampuni ambayo mnashirikiana nayo inafika karibu mikoa yote hapa nchini Tanzania.
mikoa yote. Yaani sisi tunakabidhi mikoa, tunakabidhi kwao.
Alafu wao wanachagua basi la kupakia, kwa sababu sharti la kwanza la kampuni yetu huwa hatutaki pikipiki ambayo tunampelekea mteja wetu basi kwenye basi huku mtu aanze kufungua fungua matairi, afungue sijui ma side mirror, inakuwa haifai.
Sawa sawa. Ndio.
Tuisha kataaga. Kwa hiyo tukaamua tusimame na watu ambao watakuwa very serious na sisi ili kazi iwe smart.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kwa hiyo ina maana hata kama mtu yuko Mwanza anapata.
Popote pale. Yaani sisi mpaka mipakani tunauza.
Kwa hiyo msikilizaji ambaye upo Mtwara kupitia 98.6 usiogope eti kwa sababu we upo huko alafu makao makuu ya Pikipiki Used Company Limited wapo Dar es Salaam pekee kwamba hutopata huduma. Hiyo sahau. Hii huduma inakufikia mahala popote ulipo na document unapewa zote. Na umesikia hapo, lazima kwanza zifanyiwe uhakiki na mamlaka ya mapato kuhakikisha bwana, hiki chombo ambacho tunakuuzia wewe sio cha wizi. Kwa hiyo hamna ubabaifu, na ndio maana kwenye kusherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa hii kampuni wanakutunuku pia mteja wa kampuni hiyo. Kwa hiyo hivi unaanzaje kukosa? Yaani unaenda unanunua chombo, maana kujisemea mwenzangu kule Unguja, unaenda unanunua chombo, mimi tena huku nimevalishwa na helmet mwenzangu.
Hapo na
Kwa hiyo kama ukitegemea tu utanifanyia uvamizi uje unipige rungu la kichwa, wala hutonipata. Na simu, nimepewa simu kabla hata kununua pikipiki. Mama we. Yaani hapa sijaenda kununua pikipiki, lakini simu moja ndio nishaachiwa na helmet nishaachiwa. Sasa bado nikienda tena kununua na mimi nataka simu ile simu ya bei ile. Kwa hiyo lazima nitanunua pikipiki ya bei ghali ili nipate simu nzuri.
umetisha.
Kabisa mwenzangu, mimi nataka mambo mazuri. Mimi nataka vitu lonya lonya, mimi sitaki lonya lonya.
Unataka vitu vizuri.
Vitu vizuri.
Na sisi tunatoa vitu vizuri.
Kabisa kwenye hilo sina shaka.
Aha.
Kwa nyie sina shaka.
Sasa
Sasa hebu tuangalie katika huu mwaka mmoja. Hebu utofauti, yani kwamba sasa mimi naamua kuja kununua pikipiki au nakuja kununua bajaji katika kampuni yako. Hebu nipe uhakika kwamba bwana, hichi ninachokipata, bidhaa nayoipata hapa ni bidhaa yenye ubora na sio babaifu kwamba nimenunua baada ya wiki mbili naanza kuhangaika gereji mimi.
imezingua. Kweli.
Ehe. Hebu tuhakikishie hilo.
Sisi uzuri wetu pale ofisini, kabla mteja hajanunua bidhaa kwetu, sisi tunamwambia actually ni used. Used haiwezi kuwa kama vile imetoka dukani kabisa kule kiwandani. Sio kweli. Ina maana sana tegemea umenunua pikipiki ya shilingi ngapi. Pikipiki ambayo unanunua mteja, sisi tunakwambia, kwa mfano tunakwambia hii tairi lake limeisha. Tunakwambia kwa mfano hii nataka set mirror, services ndogo ndogo za shilingi 7,000 5,000 huwezi kushindwa kama una uhitaji wa kitu, sio? Lakini pia sio zote ziko hivyo, kuna zingine zimetimia, zipo complete.
Okay.
Tumefunga vitu vyote, wewe unaichukua tu na kutumia na kutengenezea pesa tu, ziko. Kwa hiyo unategemea unanunua pikipiki ya shilingi ngapi? Kwenye usalama 100%, kwenye ubora wa vyombo pia 100%. Hatuwezi muuzia mtu bidhaa ambayo ina ubovu kwa sababu tutampoteza mteja. Sisi target yetu mteja akienda arudi, afu pia akienda awe balozi, atutangaze kila wakati.
Amlete mwenzie.
Yes, kwa hiyo unajua kuna wengine kwa nawaza mbona hamna matawi mikoani? Kwa sababu nyingine ya kushindwa kufanya kuweka matawi mikoani ni vile pikipiki za wizi ni nyingi sana.
Ni kweli.
Sasa mtu ambaye utamwajiri atakaa kwenye kitengo kule mkoani, you never know atakuwa mwaminifu kama jinsi unavyotreat ofisi yako.
Atakuwa mwaminifu? Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni shida moja kubwa sana. Pikipiki inakuja mpya na wiki mbili, mwezi mmoja, mtu anauza milioni 1. Wakati dukani mpya milioni 2 karibu na laki sita saba kwa nane kwenda mbele.
Sawa sawa.
Lakini itakuja pale mpya mtu atauziwa kwa milioni 1 ambaye umemwajiri pale, lazima atanunua tu ili apate ugali wake.
Ni kweli. Sawa sawa.
Alafu kesi ikija iende kwake tena, inakuja kwako kama kampuni.
Kwa kampuni.
Kwa hiyo serikali inadili na wewe sasa. Maana umeshaichezea tayari. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tumeamua kutengeneza kuwa na mawakala wengi mikoani. Tunatoa vitambulisho kwa shilingi 10,000 pale ofisini. Mtu analipia shilingi 10,000 kitambulisho, tunamtengenezea pia anapata, pia tunamjoin kwenye group la mawakala wote Tanzania ambao tunao. Kwa hiyo tunakuwa tunapost bidhaa kwenye magroup na bei zake, wanachukua wanasambaza kwa watu wao.
Aha.
Wakala akiuza pikipiki moja au akileta mteja kwenye ofisi yetu, sio mpaka lazima aje, hata akimuelekeza
Anapata asilimia ngapi? Anapata asilimia ngapi mwenzangu na mimi nije?
anapata 50,000 kwenye pikipiki moja. Yes, tunamtumia 50,000 yake anapata.
Wewe. Na ya kutolea lakini.
Yaani safi, ana enjoy maisha.
Mwenzangu na mimi nakuja kuchukua hicho kitambulisho.
Ikiwa bajaji, akileta mteja akanunua bajaji, tunampa 100,000 kwenye bajaji.
Wewe.
Yes.
Nakuja kuchukua hicho kitambulisho cha uwakala.
Ehe, kwa shilingi 10,000 tu wakala.
Anakuja mwenzangu.
Au mwaminifu.
Sasa mkurugenzi, leo hujaja peke yako.
Ya, nimekuja na kinara.
Ndio.
Siku ya wanawake, tupo kwenye mwezi wa wanawake.
Yaani ukiacha mwezi huu. Kwa pale sasa.
Huyu ni secretary pale, ana maajabu yake.
Oh.
Kama unavyomuona ana maajabu yake.
Namuona ndio.
Ehe, very smart.
Anatimiza wajibu wake ofisini vizuri, hana shida, yuko safi.
Binani?
Ajitambulishe mwenyewe sababu tumekuja naye.
Binani?
Kwa majina naitwa Shalmina. Shalmina Ahmad.
Nilikuwa sikusikii vizuri.
Naitwa Shalmina Ahmad.
Aha, Sharmina Ahmad.
Yes. Ndio. Yeah.
Ehe, hebu tuambie pikipiki used. Mimi sasa ndo ninakuja pale, ndo mteja.
Ndio.
Sasa yani nikaribishe sasa mteja, mimi ndo nimefika, hata sielewi lakini nimefika tu pale nimeona mapikipiki, nikaingia ofisini.
Yeah. Okay. Sisi kwanza ofisini kwetu ni familia. Iko cha kwanza. Kingine kwamba mapokezi utakutana nayo kuanzia nje tu utapofika. Vile tu unafika unaanza kushangaa shangaa tu, lazima utapokelewa. Kuna watu ambao wako nje tu ukifika watakupokea, watakukaribisha, then utakuja ofisini ndani ofisini kwetu. Lakini utapofika nje utakutana na hizo pikipiki, utakutana tu na huduma nzuri ambazo unaanza kukutana nazo nje then mpaka ndani. Yes.
Mnajivunia nini ama utofauti wenu ni nini? Yaani kwa nini nije kwenu na nisiende kwingine?
Utofauti wetu kwa wengine, yes. Cha kwanza sisi tumejikamilisha kuanzia kisheria, sisi wenyewe familia na pia mazingira yanayotuzunguka. Hatuna ile ubabaifu wanasema, yes.
Sawa sawa.
Yeah. Hicho ndo tunachojivunia. Kingine ni kwamba sisi sio ofisi tu kama ofisi nyingine, sisi tunafanya kazi kama teamwork. Yeah. Ndio maana nimesema kwamba utapofika tu utaanza kukutana na mapokezi mazuri kuanzia nje mpaka utapoingia ndani ofisini kwetu.
Yaani sishangai shangai pale.
Ushangae, sisi tukishakuona tu umefika tunakupokea haraka haraka, tunajua huyu ni mgeni wetu.
Maana kuna sehemu nyingine unafika mwenzangu, sasa mpaka unaanza kutafuta jamani, hapa wenyewe wenyewe.
Ya, mpaka unaweza ukapokelewa na mtu ambaye sio muhusika wa pale, unaweza hata ukaibiwa.
Ni kweli vishoka hakuna hapo kwenye kampuni yenu.
Hapana, hakuna. Ndio maana nimekwambia ukifika tu unaanza kupokelewa nje, kwa sababu kuna watu ambao wengine wako nje, then watakuingiza ofisini ndani. Kwa hiyo mapokezi sisi tumejipanga kuanzia nje utapofika mpaka ndani unapoingia ofisini. Yes.
Aha. Sasa hivi tunawapataje?
Instagram tunatumia Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Yaani pia ukiingia Instagram ukiandika tu pale pikipiki, usiache nafasi. Pikipiki Used Tanzania Company Limited.
Ndio.
Ukiandika tu hivyo basi jina linakuja moja kwa moja.
Sawa sawa.
Inakuja pale profile yetu, unaweza ukafollow page na ukapata update zote, na pia Twitter Pikipiki Used Tanzania Company Limited, pia Facebook Pikipiki Used TZ, hiyo ni fan page, na pia local page unaandika Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Na pia WhatsApp unaweza tukacheki tukupa bidhaa ukaziangalia na ukatupigia moja kwa moja 0714,
Taratibu mkurugenzi. Na namba itaje kwa taratibu kwa sababu kuna watu wanaandika, kuna watu wanataka kusave.
sawa, 0714 91 77 77, 0714 91 77 77. Kwa hiyo unatupigia au unatucheki WhatsApp, hivyo tunapatikana, tunakuhudumia. Yeah.
Kwa sasa WhatsApp pale nikija, yani, kwa mfano sasa ndio mimi kuna msikilizaji sasa hivi anasikiliza kutoka Mbeya 101.1.
Ndio. Ndio.
Sasa anataka kwa WhatsApp. Kwa ile WhatsApp unamtumia bidhaa, yani zile pikipiki ambazo zipo. Kwa mfano anasema bwana nataka nione, ama inakuwaje hiyo ya WhatsApp?
Swali zuri. Yaani sasa kwenye WhatsApp hapo bidhaa, unajua bidhaa zinakuwa tunapost Instagram mara nyingi, tunapost Instagram pia Facebook na sehemu zingine ambazo tuko official.
Ndio.
Lakini sasa napomtumia WhatsApp anafanya chaguzi sasa. Atachagua pikipiki anayoitaka. Alafu akishachagua, sababu hapa tunakuwa tupo karibu zaidi kwenye kimawasiliano, naweza nikamwambia hii pikipiki ina changamoto hii au hii haina changamoto.
Sawa sawa.
Inategemea mteja wangu analipia chombo cha kiasi gani. Kwa hiyo nitamwambia hii pikipiki labda tairi lake moja limeisha la kubadilisha shilingi 35,000, nitamwambia.
Sawa sawa.
Yeye hata akipokea asione kuna utofauti aina yoyote, asilete malalamiko.
Kwa hiyo kwa mfano kama tuangalie kwenye hiyo kwa mfano tairi limekwisha. Alafu mteja akasema bwana nataka unibadilishie kabisa kabla hujanitumia.
Nambadilishia. Yes, nazungumza naye, nambadilishia, na gharama za ufundi hatolipa, hizo ni cost ya ofisi.
Aha, kwa hiyo hivyo vyote vinawezekana. Yeye anacholipia kama ni tairi.
Ni tairi lake tu labda, yes. Lakini mara nyingi zilizopo nyingi pale ofisini zote zimekamilika, hazina hizo changamoto. Hiyo nimesemea in case kama pikipiki anayotaka, kwa sababu sisi kuna muda pikipiki zinakuwa tunauza za nje ya ofisi yetu.
Ndio.
Kwa mtu anakuja na chombo chake anataka kukiuza, alafu mteja akaja akakipenda kile chombo cha mtu wa nje, sisi tunamuuzia kile kina mapungufu, tunamwambia hichi kina mapungufu 1 2 3 kama team, alafu yeye ataenda atarekebisha mwenyewe baada ya kupokea nini mzigo wake ule ambao tumeshamtumia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mteja wetu Atalipia bidhaa kama yuko mkoani, sababu tunafanya delivery. Atalipia bidhaa yetu, tutamwambia bidhaa ina ubora na haina changamoto yoyote, na kama ina shida tutamwambia ina shida ili arekebishe, au sio? Kwa hiyo atalipia bidhaa, atalipia pesa ya nauli tutamwambia, na pia kama ana mtu wake anza akaja ofisini kutembelea akamkagulia chombo, na kama pia hana mtu, sisi ni waaminifu, tunampa kitu ambacho kina ubora, tunamtumia. Analipia bidhaa, analipia nauli yake, basi chombo kinasafirishwa kinamfikia kwa wakati. Yes, kwa wakati.
Msikilizaji, huyu ni mkurugenzi kutoka Pikipiki Used Company Limited, Emmanuel Adolf, akiendelea kukuhakikishia, na nikwambie tu kwamba si mara ya kwanza kuwa naye sisi, tayari tumeshakuwa naye na tumeshafanya naye mambo mengi sana. Pia alikuwa ni mshiriki katika kampeni yetu ya Mamalisho ya Thamani kwenye msimu wa pili, na alifanya maajabu yake pale, kwa walioshiriki maajabu yake waliyaona, na hichi anachokizungumza sio story. Na watu kutoka umu katika umu East Africa TV, EastAfricaRadio, wanamiliki vyombo kutoka pale. Sasa sijui wewe unasubiri nini wakati mama ameshasema kazi iendelee. Tutarudi hapa msikilizaji, bado ninao.
Ni waje kindakindaki, kwa sababu sisi tumejipanga.
Yaani mimi kwenye hilo ndio.
Tumejipanga pakubwa sana. Kwa hiyo sasa sisi kama tumejipanga, na wao pia wasituangushe.
Sawa sawa.
Wanatakiwa wasupport, kwa sababu sisi wadogo tumeamua kujichanga na kuamua kutoa hizi simu sisi wadogo, kwamba tumeona kuna umuhimu wa kuonyesha kwamba tunawathamini watu wetu na pia tunathamini mawasiliano, maana bila mawasiliano pia hawezi kufika pikipiki used.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa lazima tupe mawasiliano ili kazi nyepesi kufanyika. Kwa hiyo sisi watu check Instagram kwa Pikipiki Used Tanzania Company Limited.
Sawa sawa.
Hiyo ni Instagram. Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Wasiache nafasi. Na pia Twitter Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Facebook pia local page Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Na pia watu cheki kwenye fan page Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Namba za simu WhatsApp, si ndio?
Twende baba.
Yes, WhatsApp kwa 0714.
WhatsApp za kupiga taratibu, taja kwa taratibu. Kwenye namba hapo ndo watu huku, maana wananiambia bwana sisi yani tunataka namba zitaje kwa taratibu, usikimbie.
Haya, namba ya WhatsApp na pia unaweza kutupigia ukatupata kawaida 0714 91 77 77, 0714 91 77 77.
Hiyo ni WhatsApp.
Hata yes, WhatsApp mpaka calls za kawaida.
Aha, kwa hiyo mtu anaweza akapiga, anaweza pia akachat kwa WhatsApp.
Na yes, au pia kuna Airtel, anaweza akatupigia pia kwa Airtel kwa 0785 40 7770.
Rejea tena hiyo.
Hiyo ni 0785 40 7770. Hiyo ni Airtel. Tunacheki watu kafanya.
Neno la mwisho, maana ndo tunakwenda kumaliza.
Tunawakaribisha waje Pikipiki Used Tanzania Company Limited. Tumejipanga, tuko vizuri kuwahudumia.